Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tumeona uongozi wa YANGA Sports Club, kuna baadhi ya watu ambao hawajaamua kuzungumzia sana swala ambalo lilitokea siku ya Jumapili kati ya mchezo wa Mtibwa Sugar lakini pia na club ya Young African, ambako mchezo huu ulimalizika mara baada ya YANGA Sports Club kuibuka na ushindi wa bao 1-0 na kupata alama tatu muhimu sana wakiwa kwenye uwanja wa Jamhuri Stadium. Lakini pia kile kitendo ambacho kilifanywa na mashabiki wao kuwashambulia mashabiki ambao walikuwa ni wa Simba kwa kuwafanyia vurugu lakini pia na kuwapa vichapo, kitendo ambacho kimekuja kulaaniwa vikali na baadhi ya viongozi lakini pia na baadhi ya vyombo husika ikiwemo chombo cha polisi cha uko mkoani Morogoro, lakini pia na TFF wamelaani vikali vitendo hivyo, lakini pia na baadhi ya viongozi wa timu mbalimbali ikiwemo viongozi wa Simba. Hapa nikiangazia Haji Manara ambaye ni msemaji wa Simba, ambaye naye aliweza kulaani vitendo kama hivyo vya baadhi ya mashabiki wa YANGA kuwavuruga mashabiki wa Simba kwa kuwapa vichapo lakini pia na kuwafanyia vurugu na mambo mengine kadha wa kadha. Sasa huyu ambaye ni afisa mhamasishaji ndani ya klabu Young African ambaye anafahamika kwa jina la Antonio Nugaz, ye ameposti picha moja na ameweka caption ambayo imeweza kutafsiriwa na watu wengi, na watu wengi wameweza kusema kwamba kila alichokisema kina ukweli ndani yake. Anasema hivi: ukipandikiza upendo daima utavuna upendo. Shukrani sana kwa upendo wenu. Ukipandikiza upendo daima utavuna upendo. Je, unahisi kuna mtu anapandikiza chuki na ndo maana anavuna chuki? Hapa tukiangalia Haji S Manara ambaye mara nyingi amekuwa akiongea maneno fulani ambayo design fulani anawaudhi mashabiki wa YANGA. Wengine wanasema yale maneno ya Haji S Manara ndio huwa yanasababisha mashabiki wa Simba kupigwa pale ambapo wanaenda kuangalia mechi za YANGA. Na ukiangalia wengine wanasema haiwezekani mtu from nowhere aje akupige bila sababu. Huenda wale mashabiki wa Simba wakienda kushangilia mechi ambazo zinakuwa haziwahusu, labda ni za upande wa YANGA na timu nyingine, kuna maneno ambayo waga wanaongea ambayo huwa yanawachukiza mashabiki wa YANGA na ndio maana huwa wanawashambulia. Wengine wanasema kwamba kitu kinachosababisha mashabiki wa Simba kupigwa na mashabiki wa YANGA ni kwa sababu ya yale maneno ambayo Haji S Manara huwa anayaongea. Na ukiangalia mashabiki wa YANGA hakuna kitu chochote ambacho labda kinasemwa na wasemaji wao, na ndio maana utashangaa shabiki wa YANGA hawezi kupigwa na shabiki wa Simba kwa sababu kidogo viongozi wao huwa hawaongei maneno ambayo yanakuwa yanadhihirisha chuki. Haya ni baadhi ya maoni ambayo nimekutana nayo kwenye mitandao ya kijamii. Wengi wanadai kwamba Haji S Manara ndiye anayesababisha mashabiki wa Simba kupigwa. Wengine wameenda zaidi kusema kwamba kuna mashabiki wa Simba ambao wanajifanya ni mashabiki wa YANGA na wanawafanyia vurugu mashabiki wa Simba ili ionekane kwamba mashabiki wa YANGA ndio wamefanya fujo, kumbe wanaofanyia fujo ni wale wale mashabiki wa Simba wanafanyana fujo wao kwa wao ili kuichafua timu ya YANGA. Je, kuhusiana na swala hili utakuwa na maoni gani? Share maoni yako kwenye para comment, comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.